Jamani. Mwanaume anajitwala au kitu gani? Mimi ambaye ndo mwanamke nishamaliza namsubiria mpaka nje nimetoka. Musa! We Musa! Kwani kitu gani tena? Muda bana tunachelewa. Wewe, hii ndo staili gani ndugu yangu? Hii ndo staili gani?
Hebu twende maana.
Ngoja baby, ngoja. Tuache masiara. Yaani kuanzia chini mpaka hapa umeua. Baba umenifungia mtandio wangu ndio umefanya shati.
Alafu unajua wewe uangalie vitu wewe.
Babe, mtandio wangu uliufunga jana una baibui wakati naenda kwenye dua. Leo umevaa umefanya fashion.
Unajua wewe uangalie video. Sawa eh? Mimi nimeona fashion kuna Wachina fulani hivi walivaa hivi na wamependeza, wameua kinoma.
Umekucha.
Umeona mimi nilivyovaa? Kwanza naonekana wa tofauti shughuli nzima.
Kabadilisha. Hii kabadilisha. Hii kitambaa baba katoe. Na ninapokujua mume wangu kwa konyagi. Konyagi zikiiva hii si inachomoka yenyewe unabaki hivi wewe umefunika mtandio wa mke wako. Kavae bana nguo. Kavae bana nakusubiri wewe.
Sasa mimi kila siku nitavaa mashati yale yale inakuwaje?
Vaa t-shirt.
Ah. Sasa nakuwa ni mtu wa yule yule kila siku naenda kufanya hapa matisheti ya dukani kibao kila mtu anayo. Sasa mimi
Kwa hiyo leo ukapata fashion yako hii uliona sijui wa China sio watu gani huko wamevaa, HUJAPENDEZA. Huo mtandio wenzako hawavai mitandio ya wake zao. Kuna vitambaa vyao kabisa original kwa ajili ya wanaume. Wewe kitu gani kimekukuta lakini Musa? Cheki mtandio wenyewe umechoka huu. Hem, rudisha bana wewe. Kavae bana nguo. Wewe kijana handsome lakini kavaa mtandio wa mke wake. Babe. Umekosa soda, usingeniambia nikupangilie kipenzi.
bana mimi nilikuwa mimi mtanani ni vazi hili ndio nalipenda. Sasa unakuja unanianza kuniambia tena mavazi mengine, sasa mavazi gani tena?
Wapi? Kavae bana wewe.
Sasa mimi ndo kitu gani?
Hatuondoke ujue. Tutarudi ndani kulala. Kama ndo basi tuende kifua wazi. Unakuwa bodyguard. Kule sikuti mpenzi la nini nasema bodyguard wangu. Kaeke mtandio uje tuondoke kifua wazi. Utakuwa bodyguard wa siku ya leo.
Kama nikavaa shati ndio.
Kavae shati. Ovyo muone kwanza. Mkubwa jamani. Kavaa mtandio wake mwenyewe, bibi tuondoke. Kitu gani? Kae kwanza. Acha mambo ya ajabu. Uko kubadilisha unabadilisha mwaka mzima. We Musa. Musa. Unabadilisha mwaka mzima tunachelewa.
Eh.
Tume. Ngoja. Kwani shati la kiume? Lakini tena hapa kachumbari. Baba HUJAPENDEZA. Mshati mbwanga mbwanga, sio kuvalia suruali ya kitambaa. Upo? Mshati tangu lini ukavalia suruali ya kitambaa?
Bwana wewe usinisumbue. Wewe twende.
Hamna. Wewe bana hapana. Mshati sio. Mshati unavalia labda pants tena ya jinzi. Sio suruali ya kitambaa, mshati hapa mbwanga mkubwa hivi.
Hivi wewe hii shati ndio la kuvalia sura ya kitambaa?
Kama mzee vile.
Hii shati ndio la kiume unataka wewe?
Mkubwa huo kuvalia pants mume wangu. Kitu gani lakini unakuwa kama mzee mtoto mdogo? Ngoja na mimi nikavae gauni.
Kwa hiyo
Nikavae baibui kama tunaenda kwenye dua. Ndio itakuwa sawa. Mjipende basi kipenzi. Leo mbona tutakesha shule yetu tukifika watu wasema za kula pilau, mimi nalitaka hiyo pilau jamani, ndio biriani tu. Tumbo la nguruma mimi. Mimi nalitaka hilo biriani mimi. Kipaja, kipapatio. Mwanaume anazunguka kama mwanamke. Musa! We Musa! Musa!
bye.
Ile biriani yenyewe itaisha sasa.
Twende.
Ngoja. Sasa baby, wewe hata kasinglendi keupe ndani hujavaa ndugu yangu.
Twende bwana.
Ndio waende kuonyesha kitovu wanaume wenzio.
Sasa tunafunga kisikizo.
Kidali chako ndio kuonyesha nani? Nani unakumuonyesha kidali huko kwenye shughuli? Nani unampelekea hichi kidali? Eh? Kidali umeacha wazi. Hii hapa dakika moja ishafunguka kama hivi, kitovu nje. Unamuonyesha nani kitovu?
Sasa hapa umefungua wewe, kwani nikifunga hivi kinaonekana kitovu?
Kwa hiyo unatembea hivi.
Sasa unazingira.
Hii garden love ya kwangu mimi kipenzi mwa. Sio kuwapelekea wanaume wenzio wakaone. Hivyo kwani nguo zimekuishia ndani? Eh?
Bana, wewe tunapoteza muda ujue. Twende basi, twende. Au unai tena hutaki?
Baby, kitovu kinaonekana, garden love yangu iko wazi. Leo bila mtu shalikosa hivyo vipapate vingi. Yaani hapo tunaenda kutembea, tukifika babani tunarudi nyumbani. Tukifika shughuli tunakuta mageti yanafungwa. Baby! Baby! Musa kipenzi.
Oma. Twende. Twende.
Umekucha. Umekucha. Mwanangu. Hingo inanuka uvundo. Inanuka vibaya, imejikunja kunja. Hivi wewe nguo za kupiga pasi zile hutaki kuvaa kwa sababu gani? Yaani nguo nimekunyosha vizuri kabisa ziko kitandani. Unashindwa kuvaa, unavaa nguo ajabu ajabu, una shida gani wewe? Hema, hema. Oh, umeona hangover eh?
Nyema hii bwana.
Nguo nimekunyosha vizuri zipo kitandani, unashindwa kuvaa nguo nzuri nilizokuchagulia mke wako, unavaa maronya ronya ili si ronya ronya ili shilingi 250 kwenye mtumba.
Bwana.
Cheki kwanza ilivyojikunja. Hata perfume hujaiona mume wangu. Mpenzi. Tuli safari naona leo ilikuwa haitutaki. Tule bila watu tuliache lilio na wanawake kwanza kula turudi ndani tukalale.
Kwa hiyo haifai. Ina haifai.
Inanuka uvundo, imejikunja, nguo ya bei rahisi, unaenda kwenye shughuli za watu wazito. Nguo inanuka uvundo kama nini? Eh? Hii si nguo shilingi 200 hii kule kwenye aisee. Mume wangu, ilo bila lenyewe tushalikosa. Tukifika mageti yanafunga tunarudi. Ana shida gani huyu? Nguo nimemnyosha vizuri kabisa zipo kitandani. Suti safi. Anavaa malonya lonya yake anaendaga kuokota sijui tandika sijui wapi. Hata simuelewi mwanaume. Ah, kuonyesha nashaanza kuchoka hapo. Kuongea tu nishachoka. Makubwa. Baby! Baby wangu. Baby wa mie.
Mimi bana, kuja. Twende.
Ndio tayari hapo mpenzi. Ah, tuombe naona hii safari ishatushinda hii. Twende bana wewe, safari imekufa.